Assalamu alaikum. KCSE Made Familiar. Topic ya leo ni Trigonometry 1. Hii ni topic ya Form 2, lakini ni topic ya msingi sana, ya msingi kwenye topic nyingi zingine za Form 3 na 4. Swali la kwanza tushalifanya, angalia kwa channel utaliona inshallah. Tuanze namba 2. Umeambiwa the angle of elevation of the top of a cliff. Nini maana ya cliff? Cliff ni ule mlima unafika mwisho unaanguka chini ghafla. Sawa sawa. Kwa hivyo the angle of elevation of the top of a cliff from a point P is 45 degrees. From a point Q, which is 10 meters from P towards the foot of the cliff, the angle of elevation is 48 degrees. Calculate the height of the cliff. Calculate the height of the cliff. Kwa hivyo kuna angle of elevation mbili. From point P ni 45, alafu ukija closer towards the foot of the cliff, the angle of elevation is 48 degrees from this point Q. Sasa calculate the height. Cliff tutaichora vipi? Kulikuwa na cliff. Sawa sawa. Kulikuwa na cliff, ukifika hapa mwisho waanguka chini ghafla. From this cliff kukawa na 2 points. Point ya kwanza ikaitwa Q, lakini point ya kwanza zaidi ikaitwa P. Kutoka P uliambiwa the angle of elevation from P ilikuwa 45 degrees, lakini from Q the angle of elevation ilikuwa, ona elevation huwa yapimwa hivi, tulikubaliana kutoka 0 chini waanza kuangalia juu hivi pap, unaona 45, ama kutoka hapa 0 waanza kuangalia juu itakuwa ngapi? 48 degrees. Kwa hivyo from P angle of elevation ni 45 na from Q angle of elevation ni 48. We do not know the height of the cliff, neither do we know this distance from hapa paka hapa. Kwa hivyo hapa paka hapa tuweza tukaita x. We only know one thing from the question kuhusiana na distances. Twajua nini? Twajua kwamba from a point Q, which is 10 meters from P towards the cliff, towards the foot of the cliff. 10 meters from P towards the foot of the cliff. Yamaanisha nini? From P ukiwa waelekea towards the foot of the cliff, hapa ndo utakutana na nini? Q. Ukija hivi 10 meters, hapa paka hapa ni 10 meters. Between P and Q hapa ndio 10 meters. Sasa swali kama hili yatakana uform simultaneous equations kwa kutumia SOHCAHTOA. SOHCAHTOA. Sin theta is equals to opposite over hypotenuse, lakini hatuna hypotenuse hii wala hatuna hypotenuse hii, so haitumiki. Na hapa pia kwatakana cos theta is adjacent over hypotenuse, haitumiki hapo pia kaa. Kwa sababu gani? Hakuna hypotenuse, itabidi tutumie toa ambayo tan theta, tuambiwa nini? Tan theta is equals to the opposite side divided by the adjacent side. Opposite ni h, adjacent ni x. Kwa mfano hii ya kwanza hapa kwenye 48 degrees, tutaanza vipi? Tutasema tan 48 degrees is equals opposite ya 48 ni h na adjacent ya 48 ni nini? Hapa paka hapa chini ilikuwa ni ngapi? Ilikuwa x. Kwa hivyo tan 48 is equals to h over x. Hii ndio equation 1. We can simplify it kwa kuondoa hii x hapa chini, tukafanya huku times x na huku times x, ikawa vipi? Ikawa x tan 48 degrees is equals to h, ambayo hii bado ni equation 1. Can we form a separate equation kwa kutumia hii 45? Yes, we can. Tutatumia triangle hii sasa, P mpaka hapa juu mpaka hapa mpaka hapa, triangle hii Adjacent ni hii yote x plus 10 na opposite 48, opposite 45 bado ni hii hii h. Kwa hivyo equation ya pili tutasema kwamba tan 45 degrees is equals opposite yake ni h na adjacent yake ni ngapi? Adjacent ya hii 45 ni hapa yote kuanzia hapa mpaka chini. Kwa hivyo ni x plus 10. Kwa hivyo tan 45 is equals to h over x plus 10. Hii ni equation gani? Equation 2. Can we simplify it? Yes, we can. X plus 10 tutaileta huku mwisho, tuta multiply huku by x plus 10 ita cancel, lakini huku itakuja itabaki. Kwa hivyo itakuwa x plus 10 times tan 45 is equals to h. Hii ndio equation gani? Equation 2. Sasa tutatumia hii equation 1 na equation 2, hizi simplified forms tutazichanganya tuweze kusolve. Tukisema tunataka kutumia elimination h minus h itakuwa kazi ndefu hiyo, lakini tukisema tutatumia substitution itakuwa rahisi zaidi. This ni x tan 48 is equals to h, na hapa ni x plus 10 tan 45 is equals to h. Yamaanisha hii ni h na hii pia ni h. We can say this is equals to this. Kwa hivyo let us make that equation sasa, combining equation 1 and 2, tutasema x tan 45 is equals to x plus 10, sorry, hapa ilikuwa ni x tan 48 is equals, c is equals to h, na hapa pia is equals to h. Kwa hivyo is equal, x tan 48 is equals to x plus 10 tan 45. Hapa ndo wakati wa kutumia calculator. Kama mwalimu yakukataza kutumia calculator form 2, wewe ngoja ukifika nyumbani tumia, kwa sababu you have to get used to it, uzoee kuitumia vizuri. Tan 48 ni ngapi? Tan 48 jibu ni 1.1106. Nafikiri hizi decimal nne zatosha. 1.1106. 1.1106 times x itakuwa 1.1106x is equals to x plus 10 times tan 45. Lakini tan 45 nafikiri nyote mwaijua ni 1. We can do it here. Tan 45 is equals to 1. Kwa hivyo hapa tan 45 jibu ni 1. 1 times x ni x plus 10 times 1 ni 10. Sasa hapa unknown ni moja tu, x, na hapa pia ni x. We can finish that, ama hapa tuandike 1x ndio muelewe vizuri. Yote mshaelewa. Ili swali ni rahisi sasa. 1.1106x is equals to 1x plus 10. Rusha 1x huku itakuwa nini? 1.1106x minus 1x is equals to 10. Kwa hivyo hii minus hii ukiminus utapata 0.1106x is equals to 10. By 0.1106 by 0.1106. How can we finish that? Utachukua 10 divide by 0.1106 utapata 90.42. Imetosha paka hapa, unaja kwenda mbali sana. Kwa hivyo x is equals to 90.42 meters. X ndo tumeulizwa ama sio? X ni hapa paka hapa. Sisi tumeulizwa height. Sisi tumeulizwa height. Kwa hivyo tutasema tutachukua one of these equations, ima hii ama hii ya hapa. Nafikiria hii ya hapa rahisi kwa sababu tushaona tan 45 is equals to 1. Kwa hivyo x plus 10 is equals to height ambayo itakuwa vipi? 90.42 ndio hiyo x, alafu plus 10 ambayo hii ndio itatupatia height. Si mwakumbuka tan 45 is 1 na 1 times x ni x na 1 times 10 ni 10. Kwa hivyo x plus 10 is equals to h, ndio hii hapo, x plus 10 is equals to height. Utapata height is equals to 90 plus 10 ni 100, kisha na hizi decimal 0.42 meters. That was our height. Kwa hivyo muhimu ilikuwa ni just form simultaneous equations, kazi yetu itakuwa rahisi. Swali hilo namba 2 limekuja namna hiyo. Ukija huku chini pia utaona namba 4, Namba ngapi? Namba 7. Utaona hizi simultaneous equations ambazo ziko na angle of elevation ndani. Hii ni 4 marks, lakini hili swali laweza likaja 8 marks, yategemea tu mwalimu atakavyoset. I hope imefahamika. Ahsantum.